Tuangazie taarifa nyingine. Jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani kimewakamata na kuwafutia leseni madereva 40 kutoka kampuni 17 za mabasi kutokana na kufanya makosa hatarishi ikiwemo kuchezea mifumo ya kudhibiti mwendo na kuendesha magari kwa mwendo kasi kinyume na alama za barabarani. Henry Mabumo ana taarifa zaidi.
Kwa takriban miongo kadhaa, swala la mwendokasi wa mabasi ya abiria yanayoenda mikoani limekuwa likigonga vichwa vya mamlaka za udhibiti ikiwemo kikosi cha usalama barabarani. Wilbrod Mutafungwa ni mkuu wa kikosi cha usalama barabarani hapa nchini, akaweka wazi hatua zilizochukuliwa kwa madereva hao.
Hawa madereva wasiofuata sheria wanaadabishwa kwa mujibu wa sheria. Basi na magari mengine yote ya kubeba abiria ikitoka Dar es Salaam kama inakwenda Mwanza, ikifika Morogoro lazima ikaguliwe kupitia VTS, lazima ikaguliwe kupitia zile speed radar zetu kule barabarani kuona yule dereva aliendeshaje gari. Akibainika, maelekezo ambayo tumekwisha yatoa ni kwamba yule dereva atalazimika kubaki mahabusu na atatokea mahabusu huku akichukuliwa hatua nyingine za kisheria.
Naye katibu mkuu wa chama cha madereva Abdalla Lubala akaweka wazi yaliyojificha.
Mfumo ule ni mambo ya IT. Hakuna dereva anajua mambo ya IT. Kuna magari ambayo yanarekebishwa kule kule kwenye mfumo, yanakimbia mpaka 140, lakini ukiangalia kwenye mtandao yanasoma 80. Wanacheza, sio waaminifu walioko kwenye mitambo. Yaani kuna watu ambao wanatoa hela. Ukitoa 150,000 unatolewa kwenye mfumo, wewe utakuwa unakimbia tu.
Katika hatua nyingine, nayo mamlaka ya udhibiti wa usafiri ardhini LATRA imekamata mabasi 272 kwa kosa la kukatisha tiketi za kawaida badala ya tiketi za mtandao.
Hawa walikutwa hawatumii mfumo wa kielektroniki katika uuzaji wa tiketi au walikuwa wanafanya hila za namna mbalimbali. Unakuta labda kati ya basi na abiria 30, kati ya 30 amekatia labda abiria 10 tu ndio amewapa tiketi za kimtandao, waliobakia hajawapa tiketi za mtandao. Basi mamlaka ilichukua hatua za kuwaadhibu. Na katika ukaguzi huu wote tuliofanya, jumla ya mabasi 4011 yalikaguliwa.
TBC imetembelea katika stendi kuu ya mabasi ya Magufuli na kubaini baadhi ya mabasi yakiendelea utaratibu wa kukatisha tiketi za kawaida licha ya kukatazwa.
Mashine huwa wakati mwingine zinasumbua, mtandao unaposumbua mara nyingi tiketi zinashindwa kutoka kwa wakati, na ndio maana mtu analazimika kuandika tiketi za karatasi. Sasa huwezi ukasubiri mtandao, maana saa 12 gari zinahitaji zitoke na mtandao unasumbua. Kwa hiyo lazima ufanye hivyo ili gari liondoke.
Septemba mosi mwaka huu, mamlaka ya udhibiti wa usafiri ardhini LATRA imeanzisha operesheni maalum ya kukamata mabasi yasiyotumia tiketi mtandao baada ya kutoa elimu kwa wadau kwa zaidi ya miezi miwili. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo, TBC.